Wao anaitwa Albert Ojwang ambaye alienda kuwa abducted kwao na watu watano ambao tunaambiwa ni DCI. Watu watano. Imagine kijana wa 31 years ambaye hayuko armed anaendewa na watu watano na Subaru kwao Homa Bay, alafu anatolewa Homa Bay anapitishwa kaunti saba, anapitishwa kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Kisii, kaunti ya Narok, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Nyandarua, kaunti ya Kiambu, anakufia kaunti ya Nairobi. Yaani kule Homa Bay hakuna police station, Homa Bay hakuna DCI, Homa Bay hakuna court. Alafu anakuja kuuawa. Alafu wanaanza kucheza nayo. Kwanza wanatuambia aligongesha kichwa kwa ukuta. Postmortem inafanywa na pathologist watano. Pathologist watano wanafanya postmortem na wote independent pathologists. Independent pathologists. Pathologist mmoja wa familia, mwingine wa LSK, kila shirika limetuma pathologist wao, na wote wanapata kwamba wana conclude kwamba huyu kijana aliuawa. Kichwa iko na majeraha mbaya ya ndani na ya nje, shingo iko na majeraha ya kunyongwa, mwili mzima iko na majeraha, na tunaambiwa aligonga kichwa kwa ukuta. Na ati kuna mtu alicomplain, alifaili complain, anaitwa Lagat, alifaili complain of causing publication of false information, na ndio kijana akaenda kuwa abducted kutoka kwao, akaletwa kuja kuuawa hii Nairobi, na kuuawa njia ya kiunyama, njia ya kinyama, mpaka Ruto ikamchukua siku 5 kutoa rambirambi kwa familia. 5 days Ruto alichukua siku 5, lakini ingekuwa rais wa nchi nyingine amekufa, hata kabla familia ya huyo rais ijue rais amekufa, Ruto kwa mtandao anakuwa ameweka haraka condolence. Lakini Mkenya ambaye ameuawa na serikali ya Ruto kwa njia ya kiunyama, Ruto hatumi condolence haraka, analazimishwa na pressure after 5 days, kwa sababu walikuwa wanafikiri hii ni kitu itaenda tu kama zile zingine. Wacha niwaambie, Albert Ojwang amekataa kukufa, amekataa kukufa kabisa. Amesema yeye hatakuwa statistic ingine ya missing person. He has refused. He has said, I will not be another statistics of a missing person. Tangu Ruto akuje kwa uongozi so far watu 104 wameuawa, 404 wale wameuawa. 104, sorry, 104 wale wameuawa, na wale wamekuwa abducted pia ni wengi. Amekataa kukufa. Albert Ojwang amekataa. He has said he will pursue his killers. He will only rest after pursuing his killers. Na sisi tunamwambia Albert Ojwang, do not rest. Pursue your killers. Waandame kabisa. Andama za familia zao. Andama watoto wao. Do not leave them. Albert, usiwaache. Don't rest. You must only rest after dealing with them. Andama hao watu kabisa. Kwa sababu kijana kama huyu kuuawa kwa njia kama hiyo, ati amepost kitu kwa Twitter, alafu hiyo kitu alipost hatuoni, walidelete. Vile walimkidnap, walidelete hiyo account, walimlazimisha akadelete ndio wamuue. Alafu wanataka kutuambia huyo OCS wa hapa Talaam na maofisa wenye walikuwa kwa duty ndio wahusika. They think we are fools. Wanafikiria sisi ni wajinga, watuambie Talaam na maofisa wenye walikuwa kwa duty hapo ndio waliua.
Akina James Mukhwana. Mtu akiuawa, the first thing we ask ourselves, who does his death benefit? That is the first question. Kifo yake itafaidisha nani? Hata ukiinvestigate, the first question is, this person was killed. The first question is, who does his death benefit? Kifo ya huyu kijana Albert Ojwang inafaidisha aje Talam OCS wa hapa? Inafaidisha aje maofisa wenye walikuwa kwa duty? So they want to use Talam as a scapegoat while there is a powerful person who engineered the murder of this young man. There is a powerful person. Lakini wanataka kuwekea huyu OCS. Si tunaambiwa huyu OCS, wale mlisoma gazeti ya Star, inasema huyu OCS alikataa kubook huyo kijana asikuwe booked kwa kuingia hapo kwa cell kwa sababu ya ile hali waliona akiwa na damu damu. OCS akakataa, huyu kijana siwezi kumkubali katika police station yangu. Order ikatoka juu kulazimisha OCS akubali huyo kijana aingie, kulazimisha, na ndio akakufia kwa cell, wakapeleka hospitalini akiwa maiti. Kule kwa hospitali wakaambiwa huyu alikufa kitambo, hata mwili imeshakuwa baridi. Huyu OCS na hao maofisa walikuwa kwa duty, inafaa wakuwe prosecution witnesses, state witnesses, kuprosecute wale ambao waliua huyu kijana. Na wale waliua huyu kijana ni watu ambao walienda kumchukua Homa Bay. Those are the killers. The people who went to take him from Homa Bay are the killers, plus their boss. Those are the people who must be prosecuted for the murder of Albert Ojwang. The Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, is a person of interest in the murder of Albert Ojwang. The Deputy Inspector General of Police, Eliud Lagat, must resign, because if there is an investigation going on, wale wana investigate ni juniors, junior policemen or DCI. Wata investigate aje boss wao baada ya in command? How will they investigate him? Wanaweza kumuinvestigate namna gani? He is still in command. He is still the Deputy Inspector General. How they can the juniors investigate him while he's still in office? He must step aside to pave way for investigation. Investigation ikipata hakuhusika, arudi kwa ofisi. It is as simple as that. But this one, they want to wish it away vile walifanya hizo zingine, but this one will not go away. Hii haiendi, na hii itawaandama, itawaandama kabisa, hii haitawaacha. Na President Ruto kama rais wa hii nchi inafaa achukue jukumu, ile power ako nayo, aambie Deputy Inspector General Lagat step aside. Kama Ruto aliambia Kinoti step aside, aresign, ni nini ngumu yeye kuambia Lagat aresign? Kama Ruto aliambia Mutyambai, former Inspector General, aresign wakati alichukua uongozi wa Kenya, ni nini ngumu kuambia Lagat aresign? Lagat must resign. There is no option. He has no option. Lagat has no option. He has no option completely. He must resign. He's a person of interest in the murder of that young man. Lagat is a person of interest. They must stop sacrificing innocent policemen. Innocent policemen are being sacrificed kubeba msalaba ya kitu ambayo hawajui, ya kitu ambayo hawajui.
Lagat must resign immediately. Na asipo resign, Wakenya wataendelea kuweka pressure kwa sababu hii haitaenda hivyo. Kenyans will continue exerting pressure mpaka step aside, mpaka akuwe cleared kwamba hakuwa involved, kwa sababu bila yeye huyu kijana hangeenda kutolewa Homa Bay. Bila yeye huyu kijana hangeenda kutolewa Homa Bay. Na sisi hatutaki kujua kabila ya Ojwang. We don't want to know his tribe. What we are saying, no Kenyan should die like that. No Kenyan should die like that. Kijana mdogo ambaye baba yake ndio mtoto peke yake kwa baba yake. Huyu mzee amegonga mawe kule Voi kwa kwari, amegonga mawe miaka 20 asomeshe huyu kijana kwa sababu ndio tegemeo lake. Huyu kijana alipograduate Pwani University akapata degree, huyu mzee akashukuru Mungu akasema, nimemaliza, I have achieved what I wanted. This my son is my only investment in this world. Huyu mzee akaamua kuretire kwenda Homa Bay, hoping that his son will take care of him. Kijana ameoa juzi juzi, sasa ndio amepeleka bibi nyumbani kwenda kuonyesha bibi kwao, then somebody just kills him kama umbwa. Hiyo kitu lazima ishe kwa nchi. People must not be killed in this country in that manner. It must come to an end. We are saying enough is enough to these murders. Na hii serikali ya Ruto ndio imeua watu wengi sana, imeua watu wengi sana tangu wachukue hatamu ya uongozi, because they live in fear. This government lives in fear. The only strategy they have, the only strategy wako nayo ya kushikilia mamlaka is by shedding blood of innocent people, shedding blood of innocent people. Sasa wanataka kusacrifice Talam. Ni kama ile kesi ya Biblia ambayo tunaambiwa kulikuwa na mwizi mmoja alikuwa anaitwa mwizi tena muuaji, alikuwa anaitwa Barnaba. Na watu wakaambia Pilato, kwa sababu walikuwa wanataka kuua Yesu ambaye alikuwa innocent. Pilato akawauliza, mnataka nini? Wakasema tunataka uachilie Barnaba. So ndio wengine wanajaribu kufanya hapa Kenya, wauaji waachiliwe, OCS wa Central Police Station na innocent policemen who work there wabebe hiyo msalaba. Police bosses are misusing their juniors in this country. They are misusing their juniors. And we want to tell junior policemen, do not take unlawful orders. Do not implement unlawful orders. Kwa sababu siku ikifika ya kusimama kwa mahakama, sio bosi wako atasimama kwa mahakama, ni wewe ndio utasimama kwa mahakama. Usitumike kuua mtoto wa mtu. Don't be used to kill somebody's child. Usitumike. Kama ni kushika upeleke kotini, that is a lawful order. Shika upeleke kotini. Lakini ukiambiwa uua, usijaribu. Siku itafika utashtakiwa murder. Wale waliua Baby Pendo saa hizi wanasimama kotini na wengine wengi. Your boss will not be there when you will be carrying the cross. Our policemen must not be misused. Inafaa wakatae. They must refuse. Na mimi nataka kuambia vijana wadogo, I want to tell these young people kwamba it is your time to rise up and change this country, to ask for reforms. It is your time to ask for accountability in a peaceful manner, to ask for reforms, to ask for accountability. It is your time to change this country.
If you don't do it now, forget about it. Usipofanya saa hii, hakuna siku ingine utafanya. Lazima hii nchi mrekebishe saa hii. Our country is rich. Our country has got a lot of money. But nchi yetu haina uongozi. Kibaki alijaribu. Kibaki tried. But nchi yetu haina uongozi. Uongozi ndio mbaya, bad governance ndio kitu inatumaliza katika nchi. Bad governance. Sisi generation yetu tulifail. Wengine wale wanatufuata wakafail. The young people of this country should rise up peacefully, ask for good, good governance and elect good leadership for their own future. Kwa sababu usipofanya hivyo, unaona hapa Jeevanjee ukija kama jioni, utapata hapa kuna rally kubwa of unemployed people. This Jeevanjee is now a jobless corner for people who have no jobs. Na kila siku tunakaribisha wageni. People who are losing jobs, they are joining us every day. People who are frustrated, they are joining us every day. Hata leo kuna wageni wanatujoin, wale wamepoteza kazi leo, wale wamefunga biashara, they are joining us. Kesho kuna wageni watatujoin, kesho kutwa kuna wale watatujoin. Hata mimi nilikuja hapa nikiwa na suit kidogo kidogo, nikawacha kuvaa suit kidogo kidogo, mimi ndio huyu niko hapa. Kama wewe unasema 10 bila break, na wewe ni mzee wa rika yangu, unachukia watoto wako, you don't love your children, unataka watoto wakuja wakureplace kwa hii mawe. You want your children to come and replace you on these stones. Kama wewe unasema 10 bila break, unachukia watoto wako, you want your children to come and replace you on these stones. Hakuna kitu Ruto atafanya kusaidia hii nchi. There is nothing he will do. Na Gachagua akisema mambo mnadharau. Walituambia Gachagua, tukiimpeach Gachagua ukabila itaisha Kenya. Imeisha. Walituambia tukiimpeach Gachagua ufisadi itaisha Kenya. Imeisha. Walituambia tukiimpeach Gachagua shida zetu Kenya zitakuwa zimeisha. Zimeisha. Si bado tuko pale pale tu. Gachagua akasema kuna killer squad hapa Kenya. There is a killer squad ambayo inatumika kuua watu. Wengine mkafikiri ni uongo. Iko. There is a killer squad that is being used to kill innocent people, to abduct you and kill you. Sisi hatusemi ati watu wafanye tu makosa waachwe, but we have a rule of law ambayo inasema, tuko na katiba ambayo inasema mtu akifanya makosa ashikwe, apelekwe kotini, ashtakiwe, kama ni kuenda jela aende jela. Kama huyu kijana ya Albert ya nini, huyu Albert Ojwang angepelekwa kotini, apelekwe jela, baba yake si atajua tu mtoto wangu ako jela na atakuwa anamuona huko jela. Why kill him? Why kill him? Ukiona saa hizi watu wengine wameanza kupenda Gachagua, then you must ask yourself, how worse is Ruto? If Gachagua is worse, then how worse is Ruto? Kama mtu anaweza penda Gachagua, how worse is Ruto? So ile kitu nataka kumaliza mimi, nataka kumaliza kwa kusema hivi, hii maandamano ambayo ilifanyika jana wasidharau. Hata maandamano ya 2024 ilianza tarehe 18, ya kwanza ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 6, na hiyo ya tarehe 18 mwezi wa 6 ilikuwa tu watu 200 hapa kwa street. There were only 200 people. Wakadharau.
Unajua mvua ikianza inaanza kama drop, alafu inakuwa drizzle, alafu inanyesha mvua ya mawe. So hii kitu, hii maandamano wasizarau. People who are unemployed will make agitation for change their permanent employment. People who have nothing to lose, people who own nothing have nothing to lose. People who own nothing have nothing to lose. Kuna watu Kenya hii, Nairobi hii, kama mimi, hata hii Nairobi yote ianze kuchomeka moto, I'll be happy because I own nothing here. I'll be very happy. Me, I'll be happy personally. Sorry to say that. Because I own nothing here. Unajua ku own kitu, maybe you have a job somewhere, you own something. So huwezi penda Nairobi ichomeke. Maybe uko na kiosk somewhere, you own something. Lakini if you have nothing here, hii Nairobi ikianza moto, hii city, you will be happy. You will be happy. Utafikiria kwamba wache ichomeke hivyo ndio tuanze mpya upya, maybe nitafaidika tukianza huu. Many Kenyans are praying for that. It is unfortunate, but hapo ndio mahali tuko. We are there. Mimi namaliza kusema kuna msemo ya Biblia inasema when the righteous are in power, in authority, the people rejoice. Kenyans are mourning because sinful people are in authority. Thank you.